Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sasa kwenye kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea ni ya kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusu hatua ambazo Kenya imepiga katika kukabiliana na masuala ya itikadi kali, ikizingatiwa ya kwamba leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Februari ni siku ambayo imetengwa kuzungumza tu kuhusiana na masuala ya vita dhidi ya itikadi kali. Na hivyo basi kwenye studio niko naye Bwana Masisi Kiilu ambaye ni afisa mkuu wa mahusiano kutoka Kituo cha Kukabiliana na Itikadi Kali ama ukipenda NCTC, na vilevile tuko naye Sheikh Mohamed Abdinoor ambaye ni katibu mkuu wa Viongozi wa Dini Mandera na vilevile ni naibu mwenyekiti wa SUPKEM tawi la Mandera. Tutakuwa tunazungumza tu kuhusiana na hayo yote, jinsi ambavyo wanajihusisha katika kushirikisha jamii ili kuhakikisha Kenya na pia ulimwengu kwa ujumla umeshinda vita dhidi ya ugaidi na itikadi kali. Na hivyo basi, mtazamaji, karibu sana. Mie naitwa Nancy Okware na mtangazaji kwa upande wa ishara ni Brian Moraru. Na basi moja kwa moja tukianza, nitaanza nawe Bwana Masisi Kiilu kutoka upande wa Kituo cha Kukabiliana na Itikadi Kali humu nchini. Mtazamaji ikiwa angependa kufahamu tu kwa kifupi, majukumu yenyu ni yepi?
Asante Nancy. Kwa majina ni vile umenikaribisha Masisi Kiilu kutoka shirika la kupinga mambo ya ugaidi. Kwa kimombo inaitwa NCTC, National Counter-Terrorism Center. Tuko na majukumu sita, lakini lile jukumu la kubwa kabisa ni uratibu wa mambo ya ugaidi nchini na hata nje ya nchi. Alafu tuko na jukumu lingine la kuhamasisha umma kuhusu mambo ya ugaidi. Tuko na jukumu lingine la kufunza kuhusu mambo ya ugaidi. Tuko na jukumu lingine la uchunguzi wa mashirika ya usafiri na ndege ambayo tunasema ni the aviation industry. Na tuko na jukumu lingine la kuleta watu pamoja, ile uratibu wa nitazitaji strategies za kupinga ugaidi. So tuko na strategies kama hizo za kupinga ugaidi. Strategy moja yenye tuko nayo kubwa ni ile tunaita DDRR ambaye ni disengagement, deradicalization, rehabilitation na reintegration. Hii haswa ni kwa wale waliojiunga na vikundi vya ugaidi na tunajaribu kuwatoa kwa hivyo vikundi na tuweze kuwarudisha waweze kuishi maisha ya kawaida kwa sababu tunajua vijana wengi wamedanganywa waende wakaungane na vikundi haramu vya ugaidi, na tunajaribu kuwaambia mambo ya ukweli kuhusu kama ni ile inaitwa jihad. Jihad, kuna jihad nafsi, kuna jihad ya kufanya kazi. So tunawaambia ukweli wa mambo ya jihad. So
Hivyo basi unasema ya kwamba yale makundi ambayo yanalengwa zaidi na wale ambao wanaeneza mafunzo ya itikadi kali ni vijana.
Wale wanalengwa zaidi ni vijana na pia tunaona wanawake na watu wametoka kwenye familia zenye haziko sawa, familia zenye tunaziita disjointed families, mahali saa ingine unapata baba hayuko ama mama hayuko. Kwa hivyo zile shida wanazokumbana nazo katika familia, kundi haramu kama Al-Shabaab wanachukua advantage na kuweza kupatia wale vijana itikadi kali ama kuwaambia katika Al-Shabaab utapata upendo, utapata umoja, utapata pesa na vitu kama hizo.
Naam. Na hili neno itikadi kali, wengi wanapolisikia pengine kuna yale maswali, ni mafunzo yepi ambayo ukiyasikia utajua ya kwamba hapa kuna dalili kwamba haya ni mafunzo ambayo yanakuelekeza kwa upande ambao haustahili? Maanake kuna mtu anaweza kuwa anapata mafunzo mahali fulani na yeye anadhani tu ni mafunzo ya kawaida, lakini dalili ni zipi?
Itikadi kali, tukiongea kuhusu itikadi kwa kimombo tunaongea kuhusu ideology, na kila mtu anaruhusiwa kukuwa na itikadi yake, lakini wakati Inafika lazima kukuwe na vurugu ndio ile itikadi iweze kutimizwa. Hapo sasa ndio tunakuwa na shida, kwa sababu uko na itikadi na itikadi yako unataka upige watu, ulete vita, ulete vurugu, ndio ile itikadi iweze kutimizwa. Mara mingi tunaongea kuhusu ile itikadi wakati unapewa yale mafunzo mabaya, ni kuanza kujitenga na jamii, kuanza kujitenga na watu wapendao, kuanza kukua usikizani na watu, ile intolerance, yani usikizani na watu na kuacha kufuata mambo ya kawaida. Then na pia hutaki kushirikiana na watu wa dini zingine, kwa sababu tunaona Kenya, unfortunately wale wanapeana hizi itikadi kali wanatumia dini ya Kiislamu. So unapata sasa kama umepewa hizo itikadi kali hutaki kushirikiana na Wakristu, Wahindi na dini zingine. So ile cha muhimu ni hiyo kujitenga na kutaka kuanzisha vita kwa sababu ya hiyo itikadi kali.
Naam, manake tumezungumza kuhusiana na hizo dalili na kile ambacho mtu anastahili kufanya, na nitakuwa namhusisha pia Shehe Mohamed Abdinoor atupe tu ule mwelekeo wa jamii, majukumu yao ni yepi. Na Sheikh Mohamed, shukran sana kwa muda wako. Tuzungumze tu kuhusu hili swala la jamii. Nyinyi kama viongozi mnajihusisha vipi kuhakikisha jamii imepata yale mafunzo ambayo inahitaji, ili ikiwa mtu alikuwa na dalili ambazo pengine zinaonyesha yeye ni anaegemea ule upande wa itikadi kali, mnamrejesha kwa ule mwelekeo ambao unastahili?
Bismillah, alhamdulillah, wathanau lillah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mimi naitwa Sheikh Mohamed Abdinoor. Vile Nancy alikuwa anasoma, ni imam pia ni mwongozi ya dini kati ya Mandera na pia vice chairman ya SUPKEM Mandera branch. Hiyo swali ni nzuri sana. Tunafundisha watu wakae amani pamoja na waende mbali yale analeta furugo majirani na wale wengine na locals wale wametoka pande ya Kenya wako hapa, wote wakae kwa salama, na wanafundisha hiyo kati ya duksi, kati ya madrasa na kati ya misikiti. Wakati iko na khutba anaelezwa integration, na wale wa baadhi ya mafurugo tena tunapatia hawa mawaidha resilience, wakae pamoja, watoroke na shida akikuja ukitoroka watu wote wataenda kutoroka. So lazima watu wakae kwa resilience. Kama conflict ya kati ya jamii, sangine iko conflict ya mapigano ya kati ya jamii, ni tunawapatia hawa mawaidha, baada ya mapigano wakae salama. Asante.
Naam, ni muhimu sana kuhusisha umma kama ulivyosema, na unapata vijana pia wanalengwa, vijana wadogo. Kwa hiyo mikutano yenyu pia huwa mna vijana ama hata watoto, kuanza kuwafunza mapema ya kwamba ukifuata huu mwelekeo hatari ni hii, angalau wakiwa wachanga.
Asante sana Nancy. Kila mfunzo kati ya dini tunafundisha kutoka mdogo, kutoka baba na mama. Kuna kazi role ya mama, role ya father, wakue wakae kwa salama kwanza. Mama na father wasungumze vizuri. Kama iko shida kati yao mama na baba, waoneshe hiyo shida. Watoto lazima waseme hiyo maneno yao kando. Na pia duksi, malekeo dini iko wazi. Mwalimu anafundisha, lazima tunachunguza ile mwalimu anafundisha watoto ya duksi, watoto ya madrasa, na yule sheikh anatoa pia tunachunguza ile sheikh anasema kweli yale kwa kati ya dini. Asante.
Hivyo basi mnapoangalia wale ambao wanatoa mafunzo, lazima muhakikishe mafunzo ambayo yanatolewa ni yale ambayo yanastahili na ambayo yanakubaliana na jamii.
Ndio. Tunaangalia yule funzo, yule mwalimu. Mchunguzi anaanza kutoka mwalimu. Lazima hiyo mwalimu ni mwalimu tunajua ni mwalimu ya haki, yale anafundisha yale anatakana.
Aha.
Si mwalimu anatoka kila mahali unafundisha tu watoto, hapana. Yule mwalimu anafundisha madrasa na duksi Quran anafundisha ni yule tunajua, na yale anaeleza ni ile kuelekea mwelekeo nzuri na watu jamii wakae vizuri sana.
Aha. Mhm. Naam, asante. Nitakuwa narejea kwako tuendelee na hayo mazungumzo, lakini sasa nikirejea kwako Bwana Masisi Kiilu, hili swala kama NCTC umezungumza kuhusiana, mojawapo ya majukumu yenyu ni kuhusisha umma, na pia Bwana Sheikh Mohamed amezungumza kuhusu jinsi ambavyo wanatoa mafunzo kwa kuhusu ule mwelekeo unastahili.
Naam.
Nyinyi kama NCTC mnashirikiana vipi na jamii?
Sisi kama NCTC tunashirikiana na jamii kwa mambo mengi. Kwanza kwa ile kuwahamasisha. Unapata kuna forums nyingi sana huwa tunaalikwa na kuenda kuzungumza nao na kuwapa ukweli. Mambo ya itikadi kali sana sana tunatumia sheikhs kwa sababu mashehe ndio wanajua ukweli wa Quran, ndio waweze kuzungumza na umma na kuwaambia ukweli wa Quran. Tuko na mikakati kama tunaita the National Strategy to Counter Violent Extremism ambaye ilitungwa mwaka wa 2016 na kwa sasa inaendelea kuangaliwa upya ndio tukue na strategy yenye sasa imechukua vitu, kwa sababu tunajua mambo ya ugaidi inabadilika wakati kwa wakati. So tunataka tu hayo mabadiliko na ile mikakati tunaweka ikuwe ndani ya ile mikakati yenye tunaweka ambaye itakuwa ni kama leo kuna wale tunahusisha ambaye tunaitaga CSOs ambaye wanakuja kuangalia ule mkakati tunaweka waone kama unafaa ama unafaa uongezewe ama upunguzwe vitu fulani. Tuko na mkakati kama wa mashule unaitwa Child Safety and Security Against Violent Extremism. So pale tumeshirikiana na Ministry of Education. So tunahamasisha wazazi, wale tunaita guardians na pia watoto. Na hivi majuzi tumeshikana na NCIC, the National Cohesion and Integration Commission, wako na mkakati wa kuhusisha watoto wa shule kwa Amani Clubs. Kwa hivyo pia sisi tunaingia kwa Amani Clubs kwa sababu tumeona hii mambo ya emerging crimes, radicalization ambayo sasa inaleta hizo itikadi kali ni mambo yenye tunafaa pia tuangalie kwa undani. So tuko na hiyo mikakati na tunaendelea kuzungumza. Tuko na mkakati mwingine wa kushirikiana na washikadau katika hii nafasi ya kupingana na ugaidi ambaye huwa tunakutana kila mwezi na tunapeana mawaidha, ni nini umeona, ni nini unaona inafaa ifanyike ndio tuweze kushinda hii vita dhidi ya ugaidi.
Aha. Mhm.
Asante.
Naam, hilo swala la nini umeona, manake hapo ndipo wanasema ya kwamba wananchi wana habari sana kuhusu matukio ambayo yanatokea pale vijijini mwao, na ndio ambao wanaweza kuwaeleza hapa kuna hatari, kuna mtu ambaye tumeona ana hizi dalili. Na ningependa tu kwa kifupi utueleze zile dalili ambazo mwananchi anastahili kuangalia ndiposa ifike ile wakati ambapo anaripoti, maanake nafahamu ya kwamba kama NCTC mnafanya kazi kwa ushirikiano na asasi mbalimbali za usalama humu nchini.
Ni kweli tunafanya kazi na mashirika mbalimbali ya kulinda usalama. Nimezungumzia kuhusu huo mkakati wa National Strategy to Counter Violent Extremism yenye inatekelezwa na mfumo tunaita County Action Plans, ambaye ndani ya County Action Plan kuna ile timu yenye inaongoza hiyo County Action Plan. So kwa kila county tumeweza kuwashirikisha, na ndio utapata kama Sheikh hapa ako kwa ile County Engagement Forum ambaye sasa ni team yenye inatekeleza ile County Action Plan. Hiyo team Iko na watu kutoka sehemu zote za sekta zote katika ile kaunti, kama ni wanabiashara, kama ni watu wanaishi na ulemavu, kama ni wanawake kuna women representative, kama ni vijana kuna representative wa vijana. Tuko na mashirika ya usalama bado kwa ile CEF, na wanaenea kote kote wakijaribu kufanya nini? Kueneza habari ya kupingana na ugaidi. Tuko na namba pale NCTC na tuko na slogan, see something say something, ona kitu sema kitu. Na ni nini unaona?
Naam.
Ukiona kama watu wanakaa washukiwa, suspicious, Ni nini inafanya unaona watu wanakaa ni kama washukiwa?
Aha.
Mienendo yao inakaa namna gani? Kama ni wageni, ni wageni wanajishirikisha na mambo gani? Kama ni biashara, ni biashara gani wanafanya? Ndio hiyo mambo Sheikh anasema ya resilience. Tunafaa tukuwe na umma yenye iko alert kila wakati, ndio tuweze kugundua hayo mambo suspicious yenye watu wanaweza kuwa wanakuja kufanya katika jamii yetu.
Naam. Nikikuhusisha Sheikh Mohamed, kuhusisha umma, umezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo mnahusishwa kama viongozi wa kidini na pia kama viongozi wa jamii, na tuzungumze tu, wewe umeona tofauti gani katika vita dhidi ya itikadi kali ukilinganisha wakati wa zamani ambapo pengine watu wako wanahusishwa na sasa ambapo mmehusishwa? Unaona ya kwamba kuna matunda ama manufaa ambayo tumepata kufikia sasa?
Asante sana Nancy kwa hiyo swali. Mbeleni unajua watu walikuwa wanatofautisha hii police kando, military kando, kila kando. Sasa hii tumefundishwa watu wafanya kazi pamoja. Baada ya kujua hiyo, na sisi pia tuna advise stakeholders as a vocal religious leaders, tuna advise the government, the security agency to be a good relation towards the public. The public bring information to the security. Before it is only the security ilikuwa anatafuta information, spy hapo hapo, but here whereby the government and the public wanafanya kazi pamoja, hata wanalete information kwa police direct, kwa chief direct. Hii ni mfunzo amelete watu walete information. Sasa information ni kitu nzuri sana, ni power. Baada ya kupata hiyo, unaona sasa kati ya security na public, kati ya religious leaders na pia government, both government, tuna uhusiano nzuri sana sababu ya mfunzo tunapata kwa NCTC, mfunzo tunapata kwa kuna government commissioners, mfunzo tunapata kutoka anti-terrorism agents, and then mfunzo tunapata kutoka government commanders ya police. Sasa public, sisi kati ya public na government, we advise the government, tunapatia mawaidha government na pia wananchi. Sasa huko na uhusiano nzuri sana na yale ambayo wataona na wanaleta habari kwa yale wana concern.
Na unahisi ya kwamba hii ndio siri katika kushinda hivi vita?
Asante.
Manake kitambo ulikuwa unapata mtu ako na habari fulani kuhusu, anaogopa, manake kuna ule uhusiano ulikuwa si mzuri, lakini sasa hivi unaona mambo yamekuwa sawa kabisa.
Lakini aleti Ndio. Sasa yule chinani reserve anaona kitu, analeta habari kwa chief.
Aha.
Sasa chief ana communicate kwa DC, DC, county commissioner, county commissioner, police.
Aha.
So watu sasa wamejua kwamba kufanya kazi pamoja ni nzuri kuliko kila mtu akae aangalie security. Security hawezi fanya amani pamoja peke yao, lazima tufanye amani pamoja, mkono moja.
Kweli kabisa. Nikirejea kwako Bwana Masisi, unapoangalia historia ya ugaidi humu nchini na vita dhidi ya itikadi kali, unaweza kusema ya kwamba tumepiga hatua kweli kufikia sasa? Manake awali umesema magaidi pia wanazidi kubadilisha mienendo, teknolojia inapozidi pia wao wanabadilika. Unapata njia ambazo wanatumia sasa ni tofauti na walizokuwa wakitumia kitambo. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mikakati ile yote mmeweka, unaweza kusema tumepiga hatua kwa kiwango kipi?
Tumepiga hatua kwa sababu ukiangalia tangu Mwaka wa 1980 mpaka kufikia sasa tumepiga hatua kwa sababu tulikuwa tunaona ugaidi ikiwa ni kitu geni kwetu, lakini sasa tumeona hata Wakenya wanahusika na mambo ya ugaidi, wameingia kwenye Al-Shabaab na makundi mengine, na tumeweka mikakati tutaita vile Sheikh anasema whole of society, whole of government. Yaani serikali yote inahusika na jamii yote inahusika katika kupinga mambo ya ugaidi. Na hiyo ushirikiano ya serikali na jamii imeleta manufaa mengi, kwa sababu vile anasema habari inakuja ambaye ni real time, inakuja kwa wakati unaofaa, na unapata wale wanaofanya kazi ya kulinda usalama wanaweza kurespond kwa wakati unaofaa. Tukiongea hivyo, NCTC huwa tunasema sisi ni watu ya soft approach, kwa sababu mambo ya itikadi ni mambo ya akili, na tunataka kuzungumzia akili. Kwa nini unafaa ufikirie kama mtu wa kawaida, uachane na hiyo itikadi kali. Na bado kuna ile mikakati ingine ya serikali yenye tunasema ni hard approach, ambaye ni wale zile timu zetu zenye ziko kwa ile operation, wale mnakutana nao kwenye vita. Na sasa sisi tuko na ile ya kupingana na itikadi ambaye ni kuzungumza, kuelewana, kuambia watu ukweli wa maneno na vitu kama hiyo. So tumepiga hatua kweli na tunazidi kuweka mikakati. Kama hii strategy yenye sasa tuna revise itakuwa na tunaweka jamii mbele, inakuwa ni community driven. Na wakati kitu inakuwa ni community driven, unapata habari itafika kwa wakati unaofaa. Jamii itaangalia ni wapi kuna mapengo yenye tunafaa tujaze, na kama serikali ni wapi tunafaa tuungane tuweze kuhakikisha mambo ya ugaidi tumepigana nayo. Asante.
Naam, na ningependa sasa tuzungumze kuhusu mikakati ya kurejesha wale ambao pengine walikuwa wameteleza, kuwarejesha kwa mkondo unaostahili. Awali ulizungumza kuhusiana na ile DDRR.
RR.
Naam, tueleze tu hatua ambazo mnachukua kuhakikisha kwa kweli huyu mtu hatateleza tena na kurejelea ile mikakati ambayo walikuwa wameingilia hapo awali.
Asante. Hapo ndio nimesema tunashirikiana kwa DDRR, tunashirikiana sana na walimu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu tunajua wengi wale wameenda na kurudi, tunawaita returnees. Wamepewa hizo itikadi potovu. Ni mtu wale wanapeana hizo itikadi potovu wametumia dini ya Kiislamu kupeana hizo itikadi potovu, na wakati either wanashikwa kwa sababu vitengo vya usalama wako kazini, kuna wale wanashikwa wanaenda jela, kuna wale wanajirudisha kwa kupenda kwao voluntarily. Wameenda wameona kweli tuliambiwa Somalia kuna jihad, kumbe hakuna jihad. Wamerudi, wanarudi through the sub chief, the ward administrators. So kuna mikakati sasa ya kuwa disengage. Disengage ni kuwatenganisha kabisa na mambo ya ugaidi, mambo ya kupatana na Al-Shabaab, hata kuzungumza na Al-Shabaab, because wakati wanazungumza nao ndio ile itikadi bado inaendelea kufanya nini, so tunawatenganisha kabisa. Then kama alikuwa amepata hiyo itikadi potovu, then mashek wanatusaidia kufanya nini? Kutoa ile itikadi potovu na kuwapatia ukweli vile Qurani inasema. Then kwa rehabilitation ni kama tu mlevi, anapitia mfumo wa rehabilitation ndio arudi kuwa mtu wa kawaida, alafu tunamrudisha katika jamii. Tunasema it's a risky and a dangerous affair. Ni hatari kwa sababu kama ni Al-Shabaab wameweka pesa kufunza huyu mtu, Kumpa hizo itikadi kali, kwa hivyo wanamtamani, wanamfuata. Na pia ni hatari kwa sababu vile umesema, mtu anaweza rudilia ile itikadi kwa sababu ni mambo ya akili, na lazima tuhakikishe kwamba hiyo itikadi potovu imefanya nini, imetoka kwenye akili, ndio tuweze kumrudisha kwenye jamii. Naam.
Naam, kweli kabisa, manake wanasema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi, kuna kule kupewa nafasi ya pili.
Kweli.
Na Sheikh, wewe unahusika kwa hayo masuala ya kuwarejesha, kuwabadilisha mawazo, kuwafunza ya kwamba awali mlikuwa mmefunzwa hivi, lakini ukweli kulingana na pengine Quran ama kulingana na jamii ni huu. Hebu tueleze, mnapowapa yale mafunzo wale ambao pengine wamerejea, mnaona ya kwamba wanabadilika ama kuna ule ugumu ikizingatiwa yale mafunzo ambayo alikuwa amepokea awali ambayo ni ya kupotosha?
Asante. Wengi wanakaa na community, na jamii vizuri sana. Wengi kidogo ngumu, na wale kidogo tunaona ni ngumu kidogo, tunapatia mawaidha serikali apatie institutional change, re-institutional change. Kama wanagoba hii policy, kama wanagoba hii kitu fulani fulani, tuna pia advise the government ikuwe soft. Na yule akirudi wapatie rebuilding. Ukuacha tu hivi, public wanasema huyu amerudi, oh, huyu wanatoroka. So lazima cohesion, hii mtu apate rehabilitation. Tuna advise the government na pia the public, huyu ni ndugu yenu, mbele amepoteshwa, sasa mrudi, patie huyo msichana akaa naye familia, ona pia kurudi ilikuwa nzuri kuliko kukaa huko, sio?
Ili waone ya kwamba kile ambacho alikuwa ameahidiwa alipoenda anaweza kupata bora ikiwa atafuata mwelekeo.
Baada ya kukosa huko kurudi hapa, patiwe rehabilitation. Kama ilikuwa anataka bibi apatiwe community. Kama anataka policy ingine ni ngumu, wakati walikuwa wanataka hard approach ya kwanza, wengi wametoroka. Sasa hii serikali imerudi kutumia soft approach, psychology, information, kutumia wananchi. Sasa huyu kurudi akapatiwa building, nyumba hii ni yako, pia hii bibi ni yako, sasa pata hiyo kazi, wengi watarudi. Na sisi tunapatia mawaidha kwa public, ikuta mtarudi, stigma, usifanye yeye stigmatization. Useme huyu, oh, watu wanatoroka wanaye. No, kuja karibisha, patia, unapatia wasichana kama alikuwa anataka msichana, unapatia mali kidogo ya kuanza business, unapatia kazi kidogo, ikiwa hata ile muadhin ya msikiti. Hiyo sasa kutoka leo wewe ni muadhin ya msikiti. Sasa anapata kazi sana, wale wengine wanasikia so and so amepata kazi, amefuata bibi. Na serikali saa ingine tuna advice kushika tu mtu kupiga, analeta watu akuji. Lazima yule anakuja, wanapatia chief, wanapatia religious leaders, hata mnapatia serikali, lazima wapatie kitu ya kidogo ya kuendelea maisha. Akikuja na hakuna kitu, hakuna bibi, hakuna kazi, hata muadhin hakuna, hii mtu anafikiria anasema, wale wengine wanasema hakuna mahali ya kurudi. So lazima sisi zote tukaribishe, tupate yale commitments, fanya kazi kidogo.
Naam, kweli kabisa. Na nafikiri ya kwamba hayo ndio baadhi ya masuala ambayo mnaangazia kwa ule mkakati mpya wa ule ambao mmekuwa mnashughulikia kubadilisha jinsi ambavyo hawa watu wanakubalika katika jamii ili wabadilike kabisa, aone ya kwamba kuna matunda upande huu mwingine.
Naam. Huo mkakati ukiongozwa na jamii, tunaona itakuwa kwa manufaa kwa Kenya nzima na hata nje, kwa sababu kuna ile, nitasema aje, kuna ile element ya mistrust. Unapata raia wanashuku walinda usalama, hawataki kupeana information, lakini tukiwa na huu mkakati ukiongozwa na jamii, tunaona kwa sababu hao wanajijua kwa undani, watakuja na mikakati mizuri zaidi ya kufanya nini, ya kuweza kupinga mambo ya ugaidi. Katika hiyo mambo ya rehabilitation, tuko na policy yenye tumetengeneza ya inaitwa FTF policy, The Foreign Terrorist Fighter Policy ambaye ni ya returnees, wale vijana wenye wanarudi, na tumeleta mashirika yote yenye yanahusiana na mambo ya kupinga ugaidi waweze kuelewa hiyo policy inasema namna gani na ni nini jukumu lako kama shirika fulani kwa mambo ya kupinga ugaidi. Kuna kitu Sheikh amesema ya wakati ya reintegration, huwa unapata tunawasaidia vijana kama ni kurudi shule, kama ni kufungua biashara kidogo salon, kama ni kinyozi, car wash. Lakini pia kitambo huo mkakati ulikuwa unafanywa vibaya. Unapata watu wengi wanadanganyana kwamba walikuwa wameenda ni kurudi, wamerudi ndio waweze kufanya nini, waweze kufunguliwa biashara na serikali.
Kunufaika.
Naam.
Kwa hivyo basi mnafanya pia upelelezi kuhakikisha kwa kweli huyu ni mtu ambaye ikiwa anastahili kusaidika anasaidika.
Lazima tufanye upelelezi, lazima tuhakikishe ya kwamba huyu alikuwa amepotoka na sasa ni wakati wetu wa kumrudisha laini, aweze kurudi akuwe raia mwema na aweze kushirikiana na jamii. Kuna hiyo issue ya stigmatization. Unapata wakati anarudi kwa jamii, watu wanamuita Al-Shabaab, lakini ni mtu mwenye amerekebika. So unapata kiakili hayuko sawa. So pia tunahamasisha jamii, umma, ili hiyo mambo ya kuwatenga iishe, at least wanakuwa accommodative. Naam.
Naam. Muda umekwisha, lakini nitakupa Sheikh sekunde 20 kutoa kauli yako ya mwisho kuzungumza tu na umma kuhusiana na hii mada ya itikadi kali kwa sekunde chache.
Bismillah, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Asante sana Nancy. Hii kazi anatakana kila mtu afanye hiyo kazi kwa uadilifu, justice kutoka rais. Rais anaahidi watu, lazima yale anaahidi afate. Na serikali pia, the government, local government ama national government, yale anaahidi lazima sisi tutimize hiyo. Na sisi pia religious leaders na community, yale serikali anataka, maybe policy mwanifu ya kufuata amri ya serikali, lazima hata sisi tufate. Na yale anafata kama hapana fanya mwaminifu, it's not justice. Na tekelezaji yale amepromise, sasa atakuwa gap. So na Kenya mzima sisi tuko pamoja, all Kenyans, sisi zote ni Kenya. Wale kama ni dini tofauti tofauti, we all Kenyans.
Naam.
Lazima tupate haki moja, lazima tupate funzi moja, lazima infrastructure yote sisi zote. Wengine wanasema sisi marginalized. Serikali sisi bado kuna mtunda ya serikali kwa maisha kama 50 years.
Naam, asante. Na muda Naam.
So lazima kufunga, lazima sisi zote tukue mwaminifu kutoka familia.
Naam.
Wewe ni mama, mimi ni bwana. So hadi juu.
Kuanzia pale chini hadi juu. Naam, asante sana.
Asante.
Nitawafungia hapo kwa sasa manake muda umetupa kisogo. Mtazamaji, nimekuwa nikizungumza naye Masisi Kiilu:Afisa mkuu wa mahusiano Kituo cha Kukabiliana na Itikadi Kali humu nchini NCTC, na vilevile Sheikh Mohamed Abdinoor ambaye ni katibu mkuu wa viongozi wa kidini Mandera na pia ni naibu mwenyekiti wa SUPKEM tawi la Mandera. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Mie naitwa Nancy Okware na mtangazaji kwa upande wa ishara ni Brian Muraru. Kwa heri.